Ni COM TV na COM TV ni channel ambayo inakupa burudani pamoja na matukio ambayo ama kwa hakika hujawahi kukutana nayo na ambayo yanakufurahisha kila siku. Msikilizaji, na leo tumepiga kambi katika mitaa ya Chamanzi kwa Mapunda tayari kupiga story na mshikaji fulani hivi ambaye inasemekana na inavyoonekana anafanana mchezaji fulani hivi wa Yanga. Nikukaribishe tu uwe nasi kuanzia sasa mpaka pale mwisho wa interview, lakini usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yetu. Twenzetu. Sasa mshikaji mwenyewe ndio huyu hapa mkononi wangu wa kushoto hapa, na tayari nitakabisha natamuuliza maswali kadhaa msikilizaji, nitapiga naye story atuambie ni kwa namna gani ambavyo analizungumzia hili swali. Bana, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh, niambie.
Kama kawa kupoje?
Kama kawaida.
Unaitwa nani na ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi kwa majina naitwa Haidari Ahmad Haidari, ni mkazi wa kwa Mapunda.
Haidari, hivi unajishughulisha na nini?
Mimi ni technician, najihusisha na masuala ya electrician pamoja na security system, na maanisha ni CCTV camera, electric fence na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinaendana na fani ya ulinzi, lakini kwa njia ya teknolojia.
Kwa njia ya teknolojia. Kwa hiyo ni fundi kwamba niko na mjengo wangu na kuita na kuja kunisababishia, si ndio?
Yes, of course, ndio.
Sasa mbali na fani yako hiyo ya ufundi wa umeme sana sana, sawa, tunafahamu kwamba kuna dili zingine. Hivi ushawahi kucheza mpira au unacheza mpira?
Mpira niliwahi kucheza kipindi hiko, unajua umri sasa hivi umeshaenda, lakini kipindi hiko niliwahi kucheza. Yeah.
Ukiwa na umri gani hasa?
Kipindi niko primary niliwahi kucheza mpira, na baadaye baada ya kumaliza primary pia niliwahi kucheza mpira, lakini sababu za kiafya zilisababisha niache michezo yote ambayo nilikuwa nikicheza kwa sababu nilipatwa na matatizo kidogo.
Na kipindi unacheza mpira uwanjani ulikuwa unapendelea kucheza namba ngapi hasa?
Mimi bwana nilikuwa namba 2. Mimi nilikuwa namba 2, nilikuwa nacheza namba 2.
Namba 2 eh? Namba 2 unapiga kama mchezaji gani?
Yani kwa kusema umepiga kwa kipindi kile napiga kama mchezaji gani sitakuwa na kumbukumbu. Lakini nilikuwa nikicheza namba 2 na nikiamua kukaza na kaza ile ambayo mbaya.
Bwana, nilivyokuja hapa mara ya kwanza, nilivyokutazama mara ya kwanza, nikaona kuna mtu ambaye unafanana naye. Hivi leo unazungumziaje? Umeonaje? Kweli au ninakosea?
Inawezekana, unajua binadamu wawili wawili kwa mujibu wa Waswahili wanavyosema, inawezekana nikawa nafanana na watu hata zaidi ya 10. Sasa sijui umenifananisha na nani? Mimi sijui.
Kwani unajionaje hapo? Wewe ukijitazama kwenye kioo hivi pap, kioo kinaonyesha vipi?
Mimi najiona mimi the way ninavyojiona mimi najiona mimi kama mimi Haidari tu basi.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Kabisa. Bwana, hivi wewe ukimwangalia huyu jamaa huyu anafanana nani?
Da, mshikaji yule.
Mwangalie vizuri kwanza. Mwangalie vizuri kwanza.
Da, mshikaji anafanana na watu wengi kiufupi.
Kama nani?
Labda ulihitaji nikupeleke kama sehemu gani? Maana ninavyomwangalia mimi kuna mchezaji mmoja hivi wa Yanga anafanana naye, Saido.
Anafanana nani?
Saido.
Kwa muonekano wa sura ama kwa muonekano gani yani ambao unamfananisha na Saido Ntibanzonkiza antibiotic?
Kwa muonekano wa sura na maumbile jinsi alivyo.
Bwana Haidari, wewe mitaani unapita unapembelembea kila siku na kuna maeneo ambayo unapita na kuipita kuna ni mara kadhaa ama mara ngapi watu walikuwa wamekufananisha na mchezaji Saido Ntibanzonkiza antibiotic kutokea Dar es Salaam Young Africa?
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, kufananishwa na mtu duniani ni vitu vya kawaida. Wapo watu kibao ambao wanafanana na watu ambao wako ndani ya Tanzania, wengine wako nje ya Tanzania. Hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo swala la kufananishwa mara nyingi inakuwa ni mara kibao tu na sio kwa mtu mmoja tu, kwa sababu mara kadhaa nilishawahi kufananishwa na mtu fulani akapita, nikafananishwa tena mtu fulani akapita, na sasa wananifananisha na huyu ambaye yupo kwa sasa. Mimi nahisi ni kawaida tu kwangu na ni mara nyingi ambayo nafananishwa hivyo.
Umezungumzia ulikuwa unafananishwa na mtu kadhaa mara kadhaa na kila mara. Umeonekana wewe una bahati sana kufananishwa. Labda huko nyuma ushawahi kufananishwa na nani?
Of course kipindi ambacho Sobido Gianta anaimba, wengi walikuwa wakinifananisha na Sogi. Baadaye ikaja Dar es Salaam Young Africa akampata mchezaji mmoja kutoka Burundi anaitwa Amis Jocelyn Tambwe.
Ndio.
Watu pia wakanifananisha na Tambwe. Sasa hivi wananifananisha na Saido.
Tambwe.
Sasa sijui mimi nimefanana na nani. Kwa hiyo ndio maana nikakujibu mwanzo kwamba mimi the way nilivyo najiona mimi niko mimi kama mimi tu.
Sure. Bwana, tunaweza kama tunazungumzia kwamba wewe ni unafanana na Saido Ntibanzonkiza, lakini Tunataka tufahamu haswa wewe ni shabiki wa timu gani? Sio kwamba nakufananisha na Saido alafu kumbe wewe hata haupo huko.
Hata kama ingekuwa kwamba anafanana na mchezaji wa klabu nyingine yoyote, bado mimi still mapenzi yangu yangekuwa kule kule ambapo nitapataja.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa.
Kweli?
Yeah.
Dam dam.
Ni wadamu kabisa.
Unazungumzaje kwanza performance ya subiri kwanza, unazungumzaje performance ya Yanga sasa hivi?
Ila sio lia lia. Performance ya Yanga sasa hivi nzuri, ni nzuri, ingawa sio kivile, kwa sababu kilichotarajiwa na wana Yanga sidhani kama kinaweza kutokea. Sina uhakika kwa sababu anything can happen.
Labda ushindi, ubingwa upo mtaletea.
Ndio hicho ambacho ningesema wana Yanga wengi tulikusudia hivyo, lakini hatuwezi kuwa na ile 100% kwamba tunaweza tukapata, kwa sababu lolote linaweza likatokea, na kwa sasa muonekano pia unaonekana kabisa kama kuna lose somewhere, umeona. Kwa hiyo comment moja kwa moja kwamba tutakuwa mabingwa siwezi kusema, kwa sababu mimi sio mchezaji wala sio kocha wala sio kiongozi wa Yanga, ni shabiki wa Yanga.
Sasa mara baada ya kuambiwa kwamba unafanana na Saido Ntibanzonkiza, wewe kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Siwezi kulizungumzia vyovyote kwa sababu ningefananishwa na labda kinyago au labda mnyama ingenikera, umeona eh? Ingenikera kwa sababu huwezi kunifananisha mimi binadamu na kinyago ambacho kimechongwa au labda na mnyama ambaye yeye ameumbwa, au sio? Lakini kwa sababu nafananishwa na binadamu, tena ukizingatia ni mwanamume kama mimi, umeona eh? Na anayejielewa, mimi hainiumizi sana, ila tu sometimes inakuwa usumbufu kwa sababu watu wanaweza kukuta wanakukimbilia kabisa, oh Saido, Saido. Sasa kidogo inasumbua, lakini sio kivile.
Hivi ni nani hasa alikupa hilo jina la Saido kwa mara ya kwanza labda huko mtaani, nani?
Bwana, kumkumbuka nani aliyeniita jina hilo kwa mara ya kwanza siwezi kumkumbuka, lakini still watu wengi wananiita.
Lakini mara baada ya kufahamu sasa kwamba wewe unafanana na Saido na watu tayari wanakuambia kwamba bwana Haidari unafanana na Saido, ni jitihada gani ambazo umezifanya ama unatarajia kuzifanya ili angalau pambane ukutane na Saido upiganie angalau hata picha?
Sijafanya jitihada za aina yoyote kwa sababu
Kwa nini sasa mwana? Mbona hapo unakwama sasa?
na sijafanya kwa sababu kwamba nafikiria kwamba itakuwa ni upotezaji wa muda, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana kazi zake na mimi nina kazi zangu. Sasa ukisema kwamba nimtafute, huenda siku ambayo mimi nipo free, yeye yuko busy, labda Yanga inacheza, au sio? Umeona, na siku ambayo kwamba yeye anaweza akawa yuko free, mimi nikawa niko busy na shughuli zangu. Lakini kama itatokea tukakutana, tunaweza tukapiga picha alafu tukaanza kucompare kwamba kweli tunafanana, umeona?
Lakini unatamani kukutana naye?
Naweza kutamani kukutana naye, of course.
Unatamani?
Of course natamani kukutana naye.
Na mara sasa bado ukishakutana naye hapa pap, kama ni uwanjani ama uwanja wa mazoezi Avic kule Kigamboni, au umekutana naye Taifa Benjamin Mkapa, utamwambia kitu gani?
Kikubwa zaidi ambacho mimi, kwa sababu kwanza mimi ni shabiki wa Yanga, kikubwa zaidi nitakachomwambia kwamba aendelee kukaza msuli ili Yanga iendelee kung'ara. Hilo la kwanza. Kingine ambacho sipendi kukisahau ninapokutana na mtu wa aina yoyote, kumwambia kwamba katika kila jambo lake asipende kumsahau Mungu, kwa sababu Mungu ndo controller wa mambo yote. Umeona? Kwa hiyo usije ukajiona wewe kwamba striker au labda kwamba wewe ni engineer ukaona kwamba jitihada zako ndo zimekufikisha hapo ulipo. Kwa hiyo jaribu kuwa karibu sana na Mungu, umeona, ili mambo yako yaendelee kwenda.
Bwana fresh, nakubali sana nikupata sana. Na labda mbali na Saido Ntibanzonkiza, sawa, mbali na Hamisi Tambwe ambao ni mara nyingi sana umekuwa umefananishwa nao wachezaji wa Yanga, ni mchezaji gani mwingine unamkubali pale Yanga?
Mimi binafsi kwa sasa hivi navutiwa na wachezaji wengi tu wa Yanga, lakini my best player nafikiri atakuwa nani huyo mtoto yule wa Kizanzibari, yule beki mmoja ambaye anapambana sana yani.
Shaibu Ninja.
Yes, ya Abdalla Shaibu Ninja, namkubali sana.
Ninja.
Kwa sababu yani uchezaji wake mimi ndio nakubali kuliko mchezaji mwingine yoyote.
Ete.
Lakini ingawa wengine wanapambana pia, lakini upambanaji wa yule anapambana kibingwa zaidi, yani yeye anapambana kibingwa zaidi.
Bwana msikilizaji, hii ni COM TV na hapa tuko napiga story na Haidari, binadamu ama mshikaji ambaye kafanana na mchezaji mkubwa sana wa Dar es Salaam Young Africans. Yeye anafananishwa na Saido Ntibanzonkiza. Ama kwa hakika bila shaka hata wewe baada ya kumuona hapo umeweza kupata picha kweli jamaa kafanana na Saido. Hata mimi nikimtazama hapa kweli kabisa kafanana na Saido. Msikilizaji, nikwambie tu hii ni COM TV, subscribe, comment pamoja na kulike video na video zingine ambazo zinaendelea kuja. Mimi naitwa Abubakar Salum Kulindwa, mtaani unapenda kuniita Abi Conscious. Nyuma ya kamera alikuwepo mwanangu Omar Mikoma.